Mkuu wa Wilaya Chunya Mheshimiwa Mbarak Alhaji Batenga ametoa vibali na leseni 11 kwa ajili ya kuwawezesha vijana kwa vikundi zitakazowasaidia kurasimisha shughuli zao za uchimbaji kama serikali inavyoelekeza. Mheshimiwa Batenga ameyasema hayo wakati wa mapokezi ya Mwenge wa Uhuru uliofika wilayani Chunya siku ya leo na kumkabidhi ndugu Godfrey Mzava ambaye ni kiongozi mkimbiza Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024. Batenga amemkabidhi leseni 11 ili kiongozi huyo wa Mwenge amkabidhi mkurugenzi wa halmashauri ya Chunya kwa ajili ya utekelezaji.
Tumeomba kupitia halmashauri leseni za uchimbaji. Hapa tuna ofisi ya madini, tumeomba watupatie leseni kwa ajili ya kuja kuwapatia hawa vijana ambao wanasema kwamba wanahangaika na wanahangaishwa, lakini tukaona tuanzishe programu ambayo itawawezesha na wao kuwa washiriki katika shughuli hii ya uchimbaji na wao waweze kushiriki katika kujenga uchumi wao binafsi, lakini pia wanakaa kwa kuchangia pato la taifa. Tumepata leseni 11 ziko tayari kwa ajili ya vijana kuomba kupitia vikundi. Tuko tayari kuwasapoti kwa mikopo ya gharama na yenye masharti nafuu, ili na wao waweze kujikwamua kiuchumi. Nikuombe sasa nikukabidhi leseni hizi ili na wewe umkabidhi mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Chunya kwa ajili ya utekelezaji wa programu hii mahususi kwa vijana. Naomba nikukabidhi. Asante sana.
Bwana Godfrey alimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuelekeza urasimishaji kwa wachimbaji wadogo na kuwawezesha vijana kuingia katika mnyororo wa thamani wa uchimbaji wa madini. Aidha, amewashukuru viongozi wa wilaya ya Chunya kwa kufanya kazi kwa vitendo.
Mheshimiwa Rais, halmashauri zitenge maeneo ya kiuchumi kwa ajili ya kuwawezesha vijana waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi katika maeneo hayo. Na katika maeneo yetu haya ya Chunya, moja kati ya shughuli za kiuchumi ambazo zinafanyika ni pamoja na uchimbaji, shughuli za uchimbaji wa madini. Lakini hakuna shughuli yoyote ile ambayo inafanyika isiwe na utaratibu, isiwe na miongozo, isiwe na maelekezo na sheria ambazo zinasimamia ufanyaji wa shughuli hizo. Na ikiwa hakuna utaratibu, badala yake inakuwa ni vurugu. Kwa hiyo lazima kila shughuli iwe rasmi, iweze kurasimishwa ili shughuli hiyo iweze kufanyika pia kwa ustaarabu na kufuata utaratibu, ili kila mmoja aweze kufaidika kwa kufuata utaratibu huo huo, aweze kufaidika na rasilimali ambazo zinapatikana katika maeneo hayo katika shughuli hiyo ya kiuchumi husika. Kwa Mheshimiwa Rais alielekeza urasimishaji wa wachimbaji wadogo na kuwawezesha vijana kuingia katika mnyororo wa thamani wa uchimbaji wa madini. Na ninyi viongozi wetu katika ngazi ya wilaya mmeyatafsiri maono hayo ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Ndio maana sasa tunakwenda kurasimisha shughuli ya uchimbaji kupitia kundi la vijana, kuwawezesha kupitia vikundi wapatiwe leseni za uchimbaji na leseni za kufanya shughuli hizo. Lakini pia hamkuishia hapo, mmeeleza hapa pia mtawezesha vifaa, mitaji kwa ajili ya vifaa vya kufanya shughuli hizo za uchimbaji. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi!
Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.